Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoota ndoto hii jua kabisa pia Mungu anaongea nayo kwa habari ya maisha yako, lakini pia kwa habari ya hatua ambayo unaiendea. Ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto ukaona unafagia nyumba yako. Ukaona unafagia nyumba yako. Sasa ndoto ya kufagia nyumba yako kunakuwa kuna maana mbili. Ukiota ndoto unafagia kwenye nyumba yako, sasa inaweza ikawa Mungu akawa anakwambia kwa habari ya kufagia kuondoa dhambi, lakini pia inaweza ikawa ni habari ya kufagia kuwaondoa maadui na watesi au kuondoa maroho mabaya. Sasa ukiota ndoto unafagia na umesimama kiroho, umesimama unafanya maombi, unahudhuria ibada, ni mtakatifu wa Mungu, lakini ukaota ndoto unafagia, maana hiyo ni alama nzuri kwamba Mungu anakuonyesha maombi yako yanaondoa maroho mabaya katika hiyo nyumba. Lakini pia ukiota ndoto unafagia, lakini unajiona kabisa ulimwengu wa roho uko sawa na Mungu, unaona kabisa mambo yako mengi hayajasimama, lakini ukaota ndoto unafagia. Ukiota ndoto unafagia ulimwengu wa roho kama hujasimama, manake Mungu anakuonyesha kwamba ufagie, uingie kwenye maombi ya utakaso. Kwa ndoto hii inaweza ikawa na maana mbili. Waga siku zote ninatoa maelekezo kwamba ndoto moja inaweza ikawa na maana mbili. Sasa ukiota ndoto unafagia na hujasimama vizuri, Mungu anakuambia uingie kwenye maombi ya toba na rehema. Lakini ukiota ndoto unafagia na umesimama vizuri kiroho, ni muombaji, ni mtu unayefunga na kukesha na kuhudhuria ibada na kuyatenda maagizo ya Mungu yote, ukaota ndoto unafagia, ni alama ya kuondoa vikwazo vyote vilivyoko ndani ya nyumba yako na kuondoa maroho mabaya ambayo watesi wameyatuma ndani ya nyumba yako. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho, ukiota ndoto unafagia, maana yake ni kuondoa maadui, lakini pia inaweza ikawa ni ishara ya utakaso na maombi ya rehema kwako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ni ndoto gani ambayo unaota inakusumbua? Naomba utakomenti hapo chini ya video hii ili tuweze kuisoma, ili tuweze kukupa maana yake. Ukihitaji msaada wa kiroho kupitia madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp zipo hapo. Mungu atakubariki sana. Nakutakia wakati mwema. Shalom shalom.